Ndiyo, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Niko naye hapa Steven Mapuno, nakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Yas bwana, kampuni nzuri, bidhaa zao nzuri, una enjoy kweli kweli. Na sasa nilikuambia kwamba Yas na Data Sports wana jambo kubwa, jambo lenyewe hatimaye bwana wanakuletea luta nzuri ambazo unaweza kuzitumia bila shida wala shaka yoyote na ukaenjoy kwenye matumizi yako ya internet. Bwana, luta ya Yas haikwamikwami na ndiyo ambayo tunaitumia sisi Data Sports. Unaona video zetu zinakwenda kwa quality kubwa HD, yani ya uhakika mno, ni kwa sababu ya Yas, yani tunatumia vizuri matumizi ya internet tukiwa na Yas. Sasa wewe ili uepukane na changamoto za kukatakata kwa internet namna hii muda wote inazunguka nyumbani kwako ama ofisini kwako na popote pale unaweza ukaifunga internet ya Yas kwa gharama nafuu mno. Na kizuri internet hii ya Yas unapata vizuri yani unatumia alafu ndio unalipa.
Ndio. Ndio. Yes. Postpaid inaitwa hiyo.
Bana, hiyo hatari ujue.
Ah, hiyo hiyo.
Yaani tu unatumiaje ndio unalipa? Ni kwa sababu kuna internet zinakwama kwama.
Yes.
Sasa kwa sababu bidhaa ni bora, tumia bidhaa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unajua kitu kikuwa bora, yaani mtu anakutega anakwambia hebu katumie alafu ndio ulipe, kwa sababu unajua hauwezi ukaacha.
Hebu nenda katumie. Ukifanikiwa uje kutoa sadaka. Yes bwana.
Bwana, sasa taarifa kubwa tukiachana na Yas, tunakwenda kwenye jambo hatari.
Pole. Pole sana, pole sana.
Bwana, uchaguzi wa TFF umezua mijadala mingi na mikubwa, na miongoni mwa mijadala hiyo
Ndio. Pole sana.
watu wanatangaza watu wachukue nafasi za kugombea, kumbe endorsement hakuna.
Zote zishatwaliwa.
Watu washachukua, tena sio kuchukua kipindi hiki cha uchaguzi, nyuma kabisa.
Yeah.
Yani endorsement inatakiwa zitoke wakati huu uchaguzi unafanyika, yani kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini zimetoka nyuma huko kabisa, zimeisha, halafu tunatangaziwa kwamba watu wakachukue fomu kwa ajili ya nafasi mbalimbali za uongozi pale TFF.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Watu wanapoteza gharama zao.
Kabisa kabisa.
Mambo haya si mazuri bwana.
Kabisa.
Sasa miongoni mwa wagombea, engineer, unanipata vizuri
Ndio. Ndio. Na kupata vizuri sana.
bwana? Mina, unajua taarifa nzito hii
Ameamua kutoka hadharani na kwenda kulalamika.
bwana Engineer Mustafa amevunja ukimya, amekwenda mbele ya Watanzania na kuzungumza na waandishi wa habari namna ambavyo imesikitishwa na anaendelea kusikitishwa. Ikumbuke kabla hatujapanda hapa tulizungumza pia na wagombea wengine kwa njia ya simu.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ulipata pia kusikia namna ambavyo wanalalamikia hili jambo la kukosa endorsement, na wao wanahoji kwa nini sasa shirikisho kupitia kamati ile ya nini ya uchaguzi
Kabisa. Yes. Kamati ya uchaguzi, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya kwa nini ameweza kutangaza fursa ya watu kwenda kuchukua fomu hali ya kuwa akijua kwamba hakuna endorsement, kwamba watu zote zimeshaisha zilizopo, na kasoro moja tu ambayo ndio inaonekana bado haijaenda upande wowote ya Dar es Salaam Young Africa, lakini zingine zote tayari zimeshatwaliwa.
yeah. Na hiyo moja ni ya Yanga.
Kwa hiyo unajiuliza maswali mengi sasa, kulikuwa na sababu gani ya kuweza kutangaza wazi? Sababu kubwa kwamba ni kuonyesha kwamba mchakato wa kumpata rais mpya ulifanyika, yani ndio hivyo.
Ndiyo,
Lakini kiweredi unakuja kuona kabisa kwamba kulikuwa hakuna sababu ya
kuna mambo hayako sawa. Bwana, tunaungana naye hapa Engineer Mustafa kwa majonzi na masikitiko makubwa anayazungumza haya baada ya kuchukua fomu urais wa TFF.
Kama mtiania wa huu uchaguzi nitatafuta haki yangu, kwa sababu haiwezekani. Nimesema haiwezekani hata kidogo. Nikatoa 500,000 yangu mtu akaila. Nimehangaika kwa jitihada zote ambazo nimezifanya kwa uwezo wangu kupata at least hizo endorsement 5. Kila ninapopiga, kila ninapowafuata, kila ninapowaelezea wenye mamlaka ya kunipa endorsement wanasema endorsement zote zimeshatolewa. Nini maana yake? Kwamba mwenyekiti wa uchaguzi wa TFF amekuja kuulaghai umma na kutuambia kwamba tukachukue fomu aidha kwa kujua au kwa kutokujua kwamba endorsement zimeshachukuliwa. Kwa taarifa au kwa faida ya wengine kwamba endorsement zinatakiwa ni 47. Lakini kwa taarifa zilizopo Endorsement 46 zote zimeshatolewa. Kwa maana kwamba tulichukua fomu tumeenda kutoa sadaka au tumeenda kulipa pesa ambayo haina return kwenye shirikisho la mpira Tanzania. Hii ina maana ipi? Maana yake hapa kuna either ulaghai au wizi au nia ovu ambayo watu wameitengeneza kuchukua pesa za Watanzania ambao wana vipato either vikubwa au vidogo au vakati. Kwa maana hiyo, kama mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa analijua hili au kwa kutokujua, asingeitisha au asingeutangazia umma kwamba tukachukue fomu. Maana yake anajua sisi tunaenda kuweka pesa ambayo haina mwendelezo wowote. Kwa hiyo kwenye hili inaonyesha kuna changamoto pia. Lakini tukija kwenye issue za endorsement, endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Hii wazungu wanasema kuna pre na post, si ndio? Au before, after, before, after, before, during and after. Kwa hapa endorsement ipo kwenye during. Sisi tunaelewana? Endorsement ipo kwenye during election phase.
Bwana, umemsikia mgombea wa nafasi ya urais amechukua fomu, anasikitika. Kama mlikuwa mnafahamu hakuna endorsement, sasa kwa nini mnatangaza watu wachukue fomu? Lengo lenu ni nini?
Bwana Cisco.
Zile laki tano laki tano mnataka pia mzipige? Mbona haya mambo hayako sawa? Yaani mfano leo hii Steven Mapunda, kabla hujaendelea, tuna mkutano.
Ndio.
Kwenye huo mkutano inatakiwa sote tuvae t-shirt nyeusi kama hivi.
Yes. Hiyo ndio ticket ya kuwa mshiriki wa mkutano.
Unapata ya kuwa mshiriki wa huo mkutano.
Ndio, nakupata.
Florence Renatus kwa akili zake timamu anakwenda kwenye maduka yote Florence, anachukua t-shirt zote nyeusi anazinunua yeye.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi tunakwenda kwenye maduka yote tunahitaji t-shirt nyeusi tunakosa.
Unaziona pale afu namba zishachukuliwa.
Zishalipiwa. Florence amezilipia t-shirt zote hizi nyeusi. Na kigezo cha wewe kushiriki kwenye ule mkutano uvae t-shirt,
Nyeusi. Kwa hiyo tayari hapo umeshapigwa KO. Umepigwa nje ya uwanja.
unanipata vizuri?
Mikakati ishaenda hewani na wewe umeshindwa.
Alafu Michael Miava anakuja kusimama anatangazia, yani ndio mwenyekiti wa huo mkutano, inatakiwa mvae t-shirt nyeusi kama sehemu ya uhalali wa kushiriki kwenye mkutano huu.
Ndio. Ya uhalali wa kushiriki kwenye mkutano. Yes.
Wakati huo Michael Miava anafahamu ya kwamba zile t-shirt nyeusi ambazo tunatakiwa tuzivae, Florence Renatus amezinunua kwenye maduka yote zinapopatikana.
Yeah. Yes. Huu ni kwa mfano tu kwamba ule msukuma akakusanya zote.
Yes.
Yeah, ili tuweze kueleweka.
Imekaaje hii? Ndio.
Hii kiukweli imekaa katika hali ya kizungumkuti, imekaa katika hali ya mgagasiko, imekaa katika hali ya sintofahamu, na kidogo inakuwa inaleta mashaka zaidi kwa kile ambacho kimeweza kufanywa na viongozi waliopo sasa madarakani.
Sawa. Ni kweli kabisa. Okay.
Mimi naamini kwamba na watu wengine pia wanaamini kwamba Wallace Karia na uongozi wake kuna mambo mengi mazuri ambayo wameweza kuyafanya.
Very sure.
Sasa mambo haya kuwa approved kwamba wameweza kuyafanya mambo mazuri yalitakiwa kuwa approved katika uchaguzi ambao utakuwa wa huru na haki.
Uwe wa huru na haki.
Lakini kwa kuanza kuweka mazingira kwamba wengine waanze kukosa vigezo vya kuweza kuto kuingia katika mchakato wa kuweza kuchaguliwa, hii ni dhahiri shairi kwamba unaogopa wewe kuweza kushindana.
Ndio.
Kwa sababu pia hiyo inaenda mbali zaidi Bwana Cisco. Unakosa endorsement, it means kwamba anayepata vigezo ni mtu mmoja, kwa hiyo jina moja linapita.
Yeah. Ndio.
Cha kushangaza zaidi, wakiwa wanakwenda katika ule mkutano mkuu hawakwendi kumpitisha kwa kura ya ndio kwamba tumpigie wangapi wanakubali, wangapi wanamkataa, ili ile akidi ya uchaguzi iweze kukidhi vigezo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wanakwenda kumthibitisha, sio kwenda kumpigia kura ya ndio au hapana, ili kuweza kuona kwamba labda katika wajumbe 78 labda nusu ya wajumbe 78 imeweza kumpitisha kwamba huyu bwana anastahili kuwa rais wetu kwa mara nyingine.
Yes.
Lakini kinachofanyika ni kwamba kwenda kumthibitisha kwamba huyu anastahili kuingia katika awamu nyingine, awamu ya tatu.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna hali fulani ya kuweza kukandamiza haki kwa watu wengine ambao walikuwa wanastahili kuweza kupata haki. Mimi nafikiri Bwana Cisco katika hiki BMT, kwa sababu BMT wao ndio baraza la michezo Tanzania, na wao ndio ambao wanazisajili kanuni mbalimbali za vyama mbalimbali za michezo, ikiwemo kanuni za TFF zinasajiliwa pale BMT.
Yeah, la michezo Tanzania ni kweli kabisa. Ndio. Ni sawa.
Hatushauri kwamba wao waweze kuingia moja kwa moja kwa sababu wao moja kwa moja wana linki na serikali.
Waingilia, hapana, hapana. Ndio.
Lakini katika hili kutokana na maoni ya wadau na uzuri wake ni kwamba imetolewa maoni haya mapema zaidi, basi waanze kuangalia ni namna gani wanaweza kuapproach jambo hili ili iweze kwenda kwa weledi zaidi.
Ndio.
Lakini tukiweza tukisema tuliachie katika hali iliyopo sasa, kutakuwa na malalamiko kila kukicha kwamba haiwezekani katika hili, kwamba tunajua kabisa kwamba endorsement tayari zote zimeshakwisha, alafu pia tunatangaza nafasi za watu kwenda kuchukua fomu na hizo fomu watu wanazilipia.
Ndio. Sawa.
Ina maana kwamba hizi pesa ambazo watu wanazitoa zinakuwa na return gani kwa yule ambaye ameweza kuzitoa.
Ndio.
Return ambayo anategemea kuipata yule ambaye ameitoa ile pesa yake ni kuhakikisha kwamba anakuwa hadi mwisho wa mchakato ili wajumbe waweze kwenda kumkataa. Mimi nasikitika zaidi, kuna kiongozi mwingine mkubwa kabisa, yeye anadiriki kusema hadharani kwamba bwana, mimi nitakwenda na Wallace Karia kwa sababu atakayekuja huyo mwingine aseme kwamba yeye atafanya jambo gani la tofauti ambalo Wallace Karia hajalifanya.
Ndio.
Sasa unaona kabisa kwa swali kama hili kwa mtu kiongozi mkubwa tena wa klabu ambayo ina historia kubwa katika taifa letu kuanza kusema waziwazi, inaonekana kabisa kwamba ni kwa jinsi gani mtu yuko tayari kuupeleka mpira shimoni kwa maslahi ya timu moja au kwa maslahi ya mtu binafsi.
Yeah. Binafsi.
Kwa hiyo inatakiwa katika hili tuweze kwenda mbali zaidi ili tuweze kuona kwamba namna gani tunaweza tukampata rais ambaye anaweza akaendana na spidi na kasi iliyopo kwa sasa. Kwa vigezo na kanuni ambazo zimewekwa, kuna vingine vinaweza kuwazuia watu wengine. Endorsement iwe ndio kigezo kikubwa cha kuweza kumfanya mtu aweze kuingia kwenye kuchaguliwa, sidhani kama inaweza ikafaa zaidi.
Ndio. Okay.
Kuna watu wanastahiki zote na wana sifa zote za kuweza kugombea, lakini kwa kigezo hiki ambacho kimewekwa mapema kinaweza kuwanyima haki watu wengine wenye vigezo, Bwana Cisco. Na ukiangalia kitu kingine ambacho kinaonekana ni madudu zaidi, hizi endorsement zimechukuliwa kabla ya uchaguzi.
Yaani mchakato wa uchaguzi.
Kwa sababu wanasema huwa kunakuwa kuna stage tatu.
Yes.
Kuna pre, alafu kuna duration, alafu kuna after. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ilitakiwa ifanyike katika wakati wa mchakato kwenye duration, kwamba tunatangaza uchukuaji wa fomu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati huo huo pia mchakato wa kuweza kutafuta udhamini ndipo unaanza. Lakini sasa unajikuta kwamba mtu anakwenda kuchukua fomu alafu anakwenda kuzunguka katika mikoa, unakuja kuona kwamba anafika kule mikoa anaambia bwana hapa bwana endorsement tayari zimeshakwisha.
Yes. Tushatoa.
Sasa kulikuwa na sababu gani ya kutangaza watu kwenda kuchukua fomu wakati endorsement unajua kabisa haziwezi kupatikana? Na pia ukiangalia kitu kingine ambacho kinaleta ukakasi zaidi, kuna wale viongozi wa mikoa, wale wajumbe wawili wawili wa kuweza kuwakilisha mikoani.
Ndio. Ndio.
Lakini unaona kabisa kuna baadhi ya mikoa, kuna wilaya ambazo hazijawahi kupata ladha ya ligi kuu, hazijawahi kuona hata ligi daraja la pili, hata ligi daraja la tatu hajawahi kuona.
Ndio. Yes.
Na wao pia unakuta ni wadau wa mpira wa Tanzania, na wana haki zao.
Very sure. Very sure.
Hao wadau, hao wajumbe kutoka katika wilaya pia tunawafikiriaje? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo limetengenezwa kinamna namna kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao walioko madarakani tunarudisha by force, by power, lakini sio kwa kutumia uchaguzi wenye uhuru na haki.
Na haki.
Yes.
Bwana wakili msomi unamjua?
Nampata vizuri sana huyu. Huyu mgodi mwenzangu huyu, Alois Komba.
Wakili msomi bwana Alois Komba, na yeye amezungumza kiufundi zaidi namna ambavyo jambo hili lilivyokaa.
Yes, nampata vizuri sana. Ndio. Kabisa.
Sasa tuungane naye kwanza wakili msomi Alois Komba ili aweze kutuambia vizuri jambo hili lilivyokaa. Yeye bwana aliambatana naye Injinia Mustafa kwenye kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unakuwa kwenye haki na usawa wa hali ya juu. Hapa Komba anazungumza na Watanzania.
Wakili msomi Alois Komba. Ibara ya 4 inasema iwapo mtiania au mgombea au anayetarajia kutaka kugombea nafasi ya urais lazima athibitishwe na walao wajumbe watano, walao at least wajumbe watano kwa njia ya barua ya kumsupport. Alafu nasema huyo memba, huyo mjumbe ambaye atakuwa ametoa support ahakikishe amemsupport candidate mmoja tu, hataruhusiwa wakafika wengine nao wakawasupport, lakini walao watano. Sasa leo ninaposikia kwamba kuna mtu amebii ndozi na watu 47, yani vile vyama vyote, Kwa nini? For what? Naambiwa 46. Inabaki tu mmoja hajaonwa labda au hajaamua. Why? Kama kweli principles za elections umeziweka huko mwanzo wa hii kanuni, kwenye hii kanuni kabisa, kwenye preliminary remarks kule preamble umesema and being aware of necessity to perform procedure so as to ensure its elections are transparent and democratic. Yaani umesema kwamba hii kanuni itataka kuhakikisha uchaguzi una uwazi na wa demokrasia. Wewe unajua kabisa fomu yako watu watano wanatosha. Kwa nini unaamua sasa na unajua watu watano wanatosha, lakini kuonyesha kwamba una nia ovu au kuleta vurugu tu au kuona kwamba mimi ndio mwenyewe, unakumbuka tulitengeneza na kipengele kwamba mtu akisaini mmoja tu mtu mwingine haruhusiwi. Ngoja mimi nipitishe kwa wote kukomoa wengine. Why? Hebu tuangalie kwanza tu hata wananchi wetu wa Kitanzania. Jamani, ni nini? Umeambiwa ukichukua matonge matano yanatosha. Wewe unachukua matonge yote 50. Alafu imesema wakifika wengine kama imechukuliwa wasile. So what? Hebu fikirieni kitu. Yaani huyo mtu anaamua kudeprive the rights of others unnecessarily. Halafu we mwenyewe tena unakaa kwenye kamati yako ya utendaji na uongozi unasema hebu tangazeni, tangazeni sasa watu wachukue fomu. Lakini huko unasema kumbe wewe umeshabi-endorse. Ndio anachosema mteja wangu kwamba kama ulijua kwamba hata kamati ile ya uchaguzi kama ilijua mgombea sasa ni mmoja tu, isingetangaza kuwaita wengine, wangesubiri tu mkutano mkuu wa uchaguzi ambayo itakuwa na mgombea mmoja, na maybe huyo mgombea hata zile hatua za ya matukio ya kalenda hatapitia kuchujwa, mapingamizi, nini nini. Kwa nini utoe kalenda kama hiyo? That is very malicious. Ni nia ovu kubwa sana. Lakini lingine, hivi unaogopa nini kwenda kwenye kukutana na hao wenzako? Wewe ndozi zako tano, mwingine tano, tano, wangekuwa wagombea tisa, kumbe wangepata endorsement. Watu 45, members 45 wangekuwa wagombea wa presidential. Unaogopa nini? What do you fear? To go to the ballot box? Why? Kwa nini unaogopa kukutana kwenye kama wewe umefanya mambo makubwa, una CV kubwa, watakupa kura nyingi tu, ile pamoja na wagombea wengine. Why? Why do you fear? Kuna nini? Kwa hiyo hamna democracy na hakuna transparency na hakuna haki na hakuna uwajibikaji. Mimi nataja zile principles za utawala bora, principles of good governance. Tena wewe kama ni kiongozi na umekuwa kiongozi ndio umefanya hayo, au wewe ndio wamekuendorse uendelee kuwepo, lakini kumbuka wewe unakosa sifa za uongozi bora.
Bwana wakili Msumi Komba, umemsikia?
Mimi nimemsikia vizuri kabisa, nimemsikia na pia nimepata cha kujifunza.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza hapo.
Sawa.
Nakumbuka kipindi niko chuoni kuna baadhi ya vitu walimu wetu walikuwa wakizungumza, nimeona yamegusa mle mle. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni kwa namna gani hata wadau kutoka kada nyingine wanajaribu kuingia katika kada hii ya mpira na kuweza kuona kuna namna gani madudu yanaendelea katika mpira wetu.
Yeah. Yes. Ndio.
Yeah.
Bwana, mimi nakukumbusha tu, mimi naitwa MC Cisco, ili sherehe yako inoge iwe nzuri kweli kweli, tufunge mziki wa kisasa, lakini upate wale maids ambao wanaweza kuifanya sherehe yako ikanoga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau kama unahitaji picha nzuri za tukio lako, unahitaji video nzuri kwenye tukio lako, basi wasiliana na mimi MC Cisco, njoo nihudumie. Namba yangu ya kiganjani ni 0782 055 044.
0782 055 044.
Narejea tena Steve, ni 0782
Yes. 0782 055 044.
055 044. Sasa namba hiyo unaweza kupiga kama unataka utangaze nasi biashara yako ili ikue, lakini kwa huduma nzuri za UMC, una sherehe yako, harusi, lakini pia una send off na sherehe kadha wa kadha. Kwa kumalizia, Steven Mapunda, kwa muda ambao umebaki, unafikiri tunaweza kubadilisha chochote kile ili tuendee kwenye uchaguzi wenye haki na usawa?
Naam.
Sababu tumemsikiliza hapa miongoni mwa wagombea, unanipata vizuri eh?
Ndio.
Injinia
Ndio.
amezungumza vizuri kweli kweli, lakini ndugu yetu huyu Bwana Komba Aures, unanipata eh?
Kabisa. Alois Komba. Alois Komba.
Naye amezungumza vizuri sana.
Nakuelewa.
Je, kwa muda uliobaki lolote linaweza likabadilika ili mpira wetu uwe na haki ambayo Watanzania wanahitaji na tupate viongozi bora, kwa sababu hata ya mambo ya tarehe 8 tarehe ngapi ya madabi kutokana na viongozi ambao huenda wamepatikana kwenye namna si sawa.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Bwana Cisco, mimi naiona kupostpone ipo njiani kabisa. Sioni mwezi wa 8 kuweza kufanyika uchaguzi kama haya wadau ambao wameanza kuyasemea mapema yataendelea kushikiliwa kidete kama hivi ilivyo.
Yes.
Na kama ikiendelea kushikiliwa kidete hivi, basi mimi naona kabisa kwamba huenda uchaguzi ukasogezwa mbele kutokana na haya ambayo yanaendelea.
Okay.
Na Bwana Cisco, mimi nikuhakikishie kabisa katika vyanzo vyangu, lakini pia katika sehemu yangu mimi na engagement pamoja na watu ambao wadau wenye sifa za kuweza kugombea.
Ndio.
Nimeongea na wadau kadha wa kadha ambao wana sifa za kugombea na nikawauliza kwamba wewe bwana uko tayari kuweza kuchukua fomu na kuweza kuokoa jahazi la mpira?
Yes.
Akasema kwa mimi niko tayari. Wengine wamesema tuko tayari kufanya hivyo, lakini tunashindwa kufanya hivyo kutokana na haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ina maana kuna watu makini wengine wameshindwa kuchukua hatua ya kuchukua fomu baada ya kuona hiki ambacho kinaendelea.
Mambo hayako vizuri.
Yes, kwa hiyo kama kukiwa na uchaguzi ambao utakuwa na uwazi, utakuwa na uhuru, utakuwa na haki, mimi naamini tutawapata watu ambao ni sahihi zaidi kuweza kuupeleka mpira wetu mbele zaidi.
Yeah. Ndio.
Kuna kaka yangu Mkaraboko niliwahi kumsikia akiwa anasema kwamba mpira wetu ulipofikia kwa sasa unahitaji watu wenye weredi wa mpira, umeelewa vizuri, wenye weredi wa mpira na utawala bora, lakini sio watu ambao wenye weredi kwenye mambo mengine waje kupambania mpira wetu.
Yeah. Ndio.
Na hata ukiangalia katika kanuni zetu zinaeleza kabisa kwamba ili uweze kuwa rais basi uwe na degree.
Yeah.
Lakini degree ya nini haijafafanua. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wewe unaweza ukawa na degree huko ya kilimo alafu ukaja kuwa rais wa mpira. Kwa hiyo lazima ifafanue kwamba ni degree, lakini degree ya nini?
Ya nini?
Kwa hiyo lazima tumpate rais ambaye atakuwa na weledi na masuala ya mpira, ni mdau wa mpira na ni mtu ambaye mwanafamilia wa mpira, ili kuweza kutengeneza mazingira kuanzia kocha anaanza kujifunza kocha kuanzia akiwa shule ya msingi. Yeye anajua mimi bwana, mimi sitacheza mpira, mimi nitakuwa kocha. Kuanzia shule ya msingi tunaanza kuandaa makocha. Tunaanza kuandaa wachezaji mpira. Tunaanza, unajua ukiandaa wachezaji kwa staili hiyo, ukiandaa makocha kwa staili hiyo, ni rahisi kuja kuwapata viongozi wenye weledi katika mpira wetu huko siku za mbeleni. Leo hii tunamwona Samuel Eto'o ni kiongozi mkubwa katika nchi ya Cameroon.
Yes. Yeah, Cameroon, yes.
Ni mchezaji yule, si ndio? Lakini yule ukiangalia katika makuzi yake amekulia katika academy za mpira. Kwa hiyo anaangalia namna management za mpira zinavyoongozwa, anaangalia miongozo, anaangalia makuzi ya mpira yalivyo, mpaka pale sasa hivi ameweza kuwa kiongozi bora zaidi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hata sisi Tanzania ili tuweze kufika huko lazima tumpate mtu makini.
Yeah.
Sio mtu mwenye degree tu, mtu mwenye degree ambayo inahusiana na masuala ya michezo, lakini pia awe tayari ashakuwa engaged na mpira wetu ili tuweze kumpata mtu sahihi.
Yes.
Kinyume na hapo, kila siku tutakuwa tuna mark time, tunapiga hatua 5 mbele, tunarudi 15. Tunapiga tena 5, tunarudi 15. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tuko pale pale, Bwana Cisco.
Ebane, ili ufanikishe mambo yako, hasa wewe ambaye unapenda kushinda mtandaoni, hakikisha unakuwa na luta yako kutokea Yas. Hii itafanya mambo yako uyafanye kwa utulivu na uharaka zaidi, haikwamikwami wala kuzunguka zunguka. Ukiweka umeweka, yani ni mwendo wa spidi mpaka kieleweke. Hakika Yas bwana wanaendelea kufanya Watanzania tuenjoy kweli kweli maisha ya mitandaoni. Hii ndiyo raha, na sisi Data Sports tunazungumza, watu wanajiuliza mbona mnafanya vipindi virefu? Sasa tuhofie nini wakati tuna internet ya uhakika kutoka Yas? Na wewe itumie sasa ili ujionee utofauti. Mimi naitwa Cisco, itosha kusema wailalika mas.
Wassalam.